Walba'thu ba'da al-mauti haqqun, na kufufuliwa baada ya kufa hiyo ni haki. Hii vile vile ni katika mambo ambayo yajibu al-imanu bihi, ni wajibu kwetu sisi kuyaamini. Wako wasioamini kufufuliwa. Allah Jalla wa Ala katika Qur'ani anasema za'ama alladhina kafaru, wamedai makafiri madai ya uongo, allai yub'athu, kwamba hawatofufuliwa, kwa sababu wao akida yao in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa ad-dahr. Maisha yetu haya ni maisha yanakwenda kwa kinecha nature, ni watu wa nature. Baada ya hapo tunakufa, na kinachotufanya tufe ni kwamba mtu ameishi muda mrefu, amezeeka, basi akisha kufa mambo yameisha. Wanaamini hivyo. Allah anasema qul, sema ewe Muhammad, uambie bala wa rabbi latub'athun, na apa kwa utukufu wa Mola wangu, kwa hakika bila shaka mtafufuliwa. Thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha wallahi mtaelezwa yale mliyoyatenda. Wadhalika ala Allahi yasir, na jambo hilo ni jepesi sana kwa Allah la kuwafufua baada ya kufa, kwa sababu makafiri wao ilikuwa inawapa tabu kwamba mtu akisha kufa akaoza akawa ni mchanga, vipi ataweza kufufuliwa? Lakini hawakufikiria kwamba kumbe kuumbwa mwanzo kama kuna ugumu, basi huo ndio ugumu zaidi kuliko kufufuliwa, kwa sababu hata katika hali za kawaida, katika mambo ya utafiti, kukiasisi kitu ambacho hakikuwepo, hii ndio inaweza ikawa ni ngumu. Lakini umekitengeneza kitu, umekibuni, hakikuwepo, ukakiunda, alafu kikiharibiwa ukaambiwa kiunde tena, inakuwa ni vigumu? Sio vigumu. Wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, yule aliyeweza kuianzisha hii mifupa mara ya mwanzo akatengeneza, ukawa mtu, akakuweka fi ahsani taqwim, akakupa na sura, fi ayi suratin ma sha rakabak, vipi atashindwa kukurejesha mara nyingine tena? Ndio Allah akasema bala qadirina ala an nusawiya banana. Usishangae tu kurudi kwa umbile, bali hata ncha za vidole mpaka na zile alama, ile mistari iliyoko kwenye vidole vyako itarudi vile vile kama ulivyokuwa.